Na barabara kabisa. Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu. Je, siku yako ya Ijumaa imekuwa vipi? Yangu imekuwa salama, ndiposa nimefika hapa ili niweze kukupasha taarifa zile ambazo tumekuandalia jioni hii ya leo kwenye makala ya Undugu Matukio, lakini mwanzo ni yaliyomo. Watu watatu wafariki huku 19 wakijeruhiwa eneo la Rongai kutokana na maandamano iliyochangia uporaji hapo jana.
As the president of the head of state confirmed that they'll be accounted for, we hope that would amount to compensation that we won't need to go to court to ensure that these victims are compensated.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka asema watakusanya taarifa zote zinazoendelea nchini hasa za mauaji na kutishia kuelekea katika mahakama ya kitaifa ya ICC.
We are going to document every case, perhaps even revisit the International Criminal Court and this time talk to them about the atrocities committed against the Kenyan people.
Wakili Titus Mutava asema mmoja anaweza kata rufaa ya kuwatuma KDF kulinda usalama nchini.
To have military as per the decision of the court. However, as advocates, we are not in agreement with the decision of the court, but we are
Mimi nafahamika kama Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Niruhusu nianze na haya. Watu wawili akiwemo mtoto mchanga waliaga dunia huku 19 wakipata majeraha ya risasi baada ya maafisa wa polisi kuwatawanya waandamanaji waliovamia na kuanza kupora duka moja eneo la Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado. Baadhi ya viongozi na washikadau mbalimbali wakijitokeza kukemea visa vya mauaji vinavyoendelezwa na maafisa wa polisi wakati wa kuwatawanya waandamanaji. Wa hivi karibuni akiwa rais wa chama cha mawakili nchini LSK Faith Odhiambo akiitaka serikali kuwapa fidia wote walioathirika kutokana na maandamano. Isaac Musyoka anaarifu.
Ni kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024-2025 ambayo yameendelea kwa wiki moja kufikia sasa, ambapo makumi ya Wakenya wamepoteza maisha yao huku mamia wakipata majeraha. Usiku wa kuamkia leo ambapo watu wawili ikiwemo mtoto waliaga dunia, 19 wakikwepa na majeraha risasi, huku 50 wakikamatwa baada ya kuvamia na kuanza kupora duka moja eneo la Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado. Baadhi ya viongozi na washikadau mbalimbali wamejitokeza kukemea jambo hili na kuwatembelea waliopata majeraha kwenye maandamano haya, wa hivi karibuni ikiwa ni chama cha mawakili nchini LSK. Rais wa chama hiki Faith Odhiambo akisema kama mawakili wako tayari kuwasaidia walioathirika na maandamano haya, akiitaka serikali kuwapa fidia walioathirika wakati wa maandamano.
As the president of the head of state confirmed that they'll be accounted for, we hope that would amount to compensation that we won't need to go to court to ensure that these victims are compensated. Once they're discharged, they can come to the Law Society or they can reach out to us so that we can come and ensure that we give them all the legal support they may need.
Akizungumza alipotembelea majeruhi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Bi Odhiambo alitoa wito kwa Wakenya wa nia njema kujitolea kuchangia damu ili kuokoa maisha ya Wakenya hawa.
Kenyans came out in large numbers to donate blood, and so those who still want to donate blood, you're free to do so to support some of these patients that are still ongoing treatment. A lot of them have received surgeries, save for some who were brought in yesterday later in the evening and that are scheduled for surgery today.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa aliwataka waandamanaji kudumisha amani Wakati wanapoandamana na kutoharibu mali ya wengine, akiwashutumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa kuwadhibiti waandamanaji.
Why is it I really want to condemn the police for using excessive force, because these two young people were simply demonstrating peacefully. When we are having this kind of demonstrations, we beseech our people not to destroy property.
Katika kaunti ya Narok, Judy Nyanchama ambaye ni mlezi wa Brian Mike aliaga dunia kwa majeraha ya risasi wakati wa maandamano siku ya Jumanne iliyopita. Alitaka haki ya kumpoteza mwanawe kupatikana kwani hakuwa amejihami wakati wa maandamano.
Tunaomba haki. Tunaomba haki iweze kutendeka kwa ajili ya huyu mtoto, kwa sababu serikali imeweza kutuulia huyu mtoto. Serikali inaweza aje kufanya kuua huyu mtoto mdogo ambaye ameenda tu kuprotest kuhusu haki yao? Wameweza kumuua pale kwa barabara na ameweza kuuliwa na mkubwa wao maaskari hapo hivyo.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Asante Musyoka kwa taarifa ile. Sasa ni kupasha mengine ambapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema watakusanya taarifa zote zinazoendelea za mauaji humu nchini, wakitishia kuelekea katika mahakama ya kitaifa ya ICC. Pia amekashifu swala la utekaji nyara ambao anasema umeanza kurejea tena humu nchini, haya yakitokana na kupatikana kwa mwanafunzi wa chuo cha mafunzo cha kisheria akiwa ametupwa kando ya mto eneo la Murang'a. Kalonzo pia amemtaka Rais William Ruto kuamrisha kusitishwa kwa mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea wakati wa maandamano.
We are going to document every case, perhaps even revisit the International Criminal Court, and this time talk to them about the atrocities committed against the Kenyan people by a regime which is heartless, which calls its own citizens traitors, I mean, the committing treasonous, what was it, treasonous acts. And we are yet to be told who are the financiers of this very organic youth movement, organic in their thousands, and they just want to claim their country back. Abductions seem to be continuing. The student was found in Murang'a hungry, very hungry, by a riverbank. You can see that style of abducting student leaders, of terrorizing them, perhaps trying to indoctrinate them. This is not the country our forefathers fought for. And I want to look at William Ruto in the face. I hope he's looking at me. And tell him to rise above himself and realize he has the instruments of power and order the stoppage of killing of young Kenyans. Munatutapikia. Vijana wamesema la. And I think that for me, what has happened in Kenya is a real reawakening. The spirit of Kenyans who are saying there shall be democracy, there shall be open governance, because from today anybody going to throw out words, those millions in church functions, millions, they will now be asking, where have you stolen from?
Wakili Titus Motava amebaini kuwa hatua aliyotumia waziri wa ulinzi Aden Duale ya kuwatuma maafisa wa KDF kushirikiana na maafisa wa polisi ni kinyume na sheria, akiongeza kuwa ijapokuwa mahakama haikupinga hatua ya kuwatuma maafisa wa KDF, mmoja anaweza wasilisha kesi mahakamani kupinga zoezi nzima la jinsi waziri Duale alivyokosa kufuata taratibu za kisheria. Wakili aidha amedokeza kuwa bado haijulikani hatua ambayo maafisa wa KDF watachukua iwapo wamemkamata mwandamanaji yeyote. Mwanahabari wetu Alice anaarifu.
Siku moja tu baada ya jaji wa mahakama ya juu kutoa hukumu kuhusu suala la kuwatuma wanajeshi kusaidiana na maafisa wa polisi wakati wa maandamano.
The Defense Forces shall assist and cooperate with other authorities in situations of emergency or disaster and report to the National Assembly whenever deployment.
Whenever deployed in such circumstances.
Wakili Titus Mutava amebaini kuwa hatua ya Waziri wa Ulinzi Aden Duale la kuchapisha tangazo la kuwatuma wanajeshi kushirikiana na maafisa wa polisi bila idhini ya bunge la kitaifa ni kinyume na katiba, kwani bunge la kitaifa linafaa kuidhinisha kwanza kabla ya tangazo rasmi kutolewa.
The steps by the CS Defense, Honorable Duale, to send the military to the streets without the approval of the Parliament or the National Assembly was illegal ab initio, by the fact that as per the set of procedures under the Constitution, the deployment of KDF must be first be ratified by the National Assembly, then it is gazetted.
Hata hivyo, wakili huyo amebaini kuwa yoyote ana haki ya kuwasilisha kesi mahakamani kupinga swala nzima la uamuzi kutolewa na mahakama ya juu iwapo maafisa wale wa KDF wataendelea kupiga doria baada ya muda ambao ulipendekezwa wa siku 2.
What the court decided is that the deployment or the intervention of the military was necessary as due to what was going on. So the court said that the deployment was, it did not say that it was unlawful or illegal. It said that it was necessary for purposes of, and it was in conformity with the constitution, ama iliendanisha na kikatiba, kwa sababu military sometimes it's allowed to come and assist when things are getting out of hand.
Hapo jana, mahakama iliamua kuwa ilikuwa hatua nzuri wa kuwatuma maafisa wa KDF kuwasaidia maafisa wa polisi kutokana na utovu wa usalama nchini. Wakili amesisitiza kuwa hakukuwa na tishio lolote la kubandua serikali, kwani wanajeshi wanaweza kuingilia kati iwapo kuna tishio kama hilo.
Anyone who is charged with an offense of treason is someone who has attempted to either overthrow the government or to injure the sovereignty of a state. And from what we have been subjected to for the past one week, there is nothing which can amount to treason.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Mzee Maina Wanjigi amefariki mchana wa leo katika hospitali ya Nairobi akiwa na umri wa miaka 92. Maina Wanjigi, na ambaye ndiye babake mzazi mfanyi biashara Jimmy Wanjigi, amekuwa katika siasa za Kenya kabla hajastaafu tangu mwaka 1969 akiwa mbunge wa Kamukunji. Wanjigi atakumbukwa kwa kazi yake ya kuwa mwanzilishi wa ufunguzi wa soko la Gikomba, eneo la kufanya kazi ya jua kali eneo la Shauri Moyo. Ndio taarifa ile ambayo imeweza kutoka hewani mwendo sio mrefu. Watoto zaidi ya 30 wanaoishi na ulemavu katika chumba cha watoto wanaoishi na ulemavu cha Jomo Kenyatta ya Embu wameachwa bila makao baada ya moto mkubwa usiojulikana chanzo chake kuteketeza makao hayo mchana wa leo. Kulingana na mratibu wa Kenya Red Cross kaunti ya Embu na Kirinyaga Martin Kagunda, hakuna majeruhi wa moto ule kwani walifanikiwa kuwahamisha watoto hao na kuokoa vitu vichache.
Moto ilitokea jana usiku at around 3 am, ikaanzia pande moja ya building ile iko karibu na gate. So wenye walikuwa wamelala hapo ndani walikuwa watu 11. Wakati walisikia moto ndiye waliamuka wakapata moto inaendelea, wakaweza kuokoa wale walikuwa ndani na wakatoka. Lakini hiyo moto ilikuwa kubwa na imeweza kuchoma our whole dormitory, imeguza ofisi, imeguza store, so vitanda zimechomeka, nyumba imechomeka, chakula zimechomeka and some assistive devices bado zimechomeka. Yenye tulipigia ni gari ya Embu na wakaweza kutuconnect na gari za Tharaka Nithi zikafika zikazima hiyo moto. At around 5 ndiye gari ya moto ilifika na imeweza kuzima ile moto ilikuwa inaendelea, na sasa moto iko chini although imechoma. The whole of this building imechomeka yote. So na imechomeka kiasi ya kwamba haiwezi fanywa marekebisho. So itabidi nyumba tuibomoe. So ukifanya estimation, these are millions of money. Then zile vitu zilikuwa ndani bado ni vitu za millions. So there is a lot of damage yenye imefanyika kwa hii children's home. Our home iko na watoto 30, Lakini wengi wao sasa wako midterm, sababu wakati wanasoma, wakati wa likizo wanaendaga nyumbani kwa wazazi, na wenye walikuwa wamebaki ni kidogo, au wengine walienda nyumbani. Watoto wanarudi on Monday, so hatujui watakuja kulala wapi wakirudi. So tuko na mashida mingi sana.
Dakika ni 16 baada ya saa 2. Niruhusu niweze kuzama kidogo, lakini kabla ya hapo niangazie jumbe mbili tatu. Hello Undugu TV, matukio, pongezi kwa taarifa kemkem. Serikali ijue Wakenya wanadai haki yao, wacheni kuanza kutumia KDF vibaya. Anatazama kutoka upande wa Karangatha South Kinangop ni Paul M Mukuri. Asante Enoch Ombati kutoka upande wa Mathare North Area. Mimi sijafurahia na hii uongozi huu wa Ruto kabisa. Asante Bengwa. Sasa nazama kidogo, nikirejea nitakuwa nasoma jumbe zako nyingine pamoja na taarifa kutoka kaunti mbalimbali.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada. Serereka na rada.
Repeat after me. Blue.
Blue.
Yellow.
Yellow.
Green.
Green.
What's the color of the milk?
White. It's not among the ones that you have said. Yellow. Yellow.
Nini nakuanga hapa mbele yako but huwezi ukaiona ama ukaishika?
Hewa.
God, hizi maswali ni ngumu.
You won't understand.
Mama Kamau ako na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Ken, wa pili anaitwa Joy, wa tatu nafikiria anaitwa nani?
Kamau.
Makofi.
We.
Ah, sijui.
Jesus is Lord.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Serereka na rada.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Karibu tena kwenye awamu ya pili. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema kuwa Wakenya watalazimika kujisajili katika bima mpya ya afya ya SHIF, usajili ambao unapaniwa kuanza tarehe 1 Julai mwaka huu ukiendelezwa katika vituo mbalimbali. Waziri aidha amewahakikishia Wakenya kuwa bado utumizi wa NHIF utazidi kutumika hadi pale Wizara ya Afya itatoa mwongozo mpya wa bima ya SHIF.
Light of withdrawal of the Finance Bill of 2024 that sought to finance the Primary Healthcare Fund and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. Therefore, the existing NHIF contributions and benefits Will continue until we roll over to Social Health Authority. I want to give assurance to all Kenyans, and in particular, those who have been enjoying healthcare services under the National Health Insurance Fund, that they will not be denied any services during this rollout phase. And I want to call upon facilities to continue offering services to Kenyans and also to assure them that all claims will be verified. Principal object of Social Health Insurance Act 2023 is to establish a legislative framework to regulate the provision of social health insurance, promote the implementation of universal health coverage, and to ensure that all Kenyans have access to affordable and comprehensive quality healthcare services.
Idara ya magereza inashirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuyaboresha mazingira ya jela. Haya yanajia baada ya shirika la Accept International Kenya kujitolea kujenga vituo vya kuwapa ushauri nasaha wafungwa katika jela ya Kamiti. Mkurugenzi wa shirika hili Hassan Abdikadir akisema tayari wamejenga vyumba 6 ambavyo vitasaidia sana wafungwa kupokea ushauri nasaha ambao kamishna wa magereza John Warioba alisema vitasaidia sana.
Suala la matatizo ya afya ya kiakili na msongo wa mawazo linapoendelea kuwasonga wengi, shirika lisilo la kiserikali la Accept International Kenya limejitolea kutatua swala hili kwa kujenga vituo vya ushauri nasaha katika gereza la Kamiti. Kwa muda wa mwaka mmoja, asasi ya Accept International chini ya uongozi wa mkurugenzi wao Hassan Abdikadir imeweza kujenga vyumba 6 vya ushauri nasaha katika gereza la Kamiti ambavyo vitasaidia hata maafisa wenyewe katika masuala ya afya ya akili.
For the last 1 year, we've been able to set up and construct 6 counseling rooms here in this facility that is going to help even the officers themselves in terms of counseling mental health issues and also helping them improve their personal lives. And also for the inmates, especially the VEOs, we are targeting for the trained officers that we have trained in this facility, for them to be offering counseling service to the prisoners.
Kamishna wa magereza John Warioba akisisitiza kuwa vituo vile vya kuwapa ushauri nasaha vitasaidia sana kukabiliana na masuala ya ugaidi.
I thank Accept International for the good work they are doing in implementing the project. No doubt you are a great implementing agency. We give our assurance that this counseling center will support us in countering terrorism and in preventing radicalization and extremism that breeds terrorism.
Shirika hilo la Accept International Kenya pia limeweka kamera za CCTV katika gereza la Kamiti ili kuimarisha usalama katika vituo vyote vya gereza hilo.
We are very happy that Accept International has agreed to enhance our security apparatus by providing CCTV cameras and by providing other security apparatus so that we enhance the security at Kamiti, in the counseling center and in the other facilities that are at Kamiti Maximum. And we sincerely thank them for that. And we are encouraging more development partners to come on board. We are very happy to work with you so that this rehabilitation and reformation program for integration purposes of these offenders of ours, these clients of ours, can actually succeed.
Caroline Mwema, Undugu TV.
Wakulima wa chama cha ushirika cha kahawa cha Mutira wameondoa uongozi wa sasa na kukabidhi kwa serikali ya kaunti katika mkutano uliofanyika siku ya Alhamisi. Hatua hii inasemekana kuchochewa na ubadhirifu wa pesa katika shirika hilo la Mutira, madai ambayo wanawalaumu viongozi wao. Wakulima sasa wanaitaka serikali kuwalipia madeni ambayo wanasema viongozi wa shirika hilo walichukua bila idhini. Triza Mwende na maelezo zaidi.
Mashirika mengi ya kahawa yanapoendelea kukabiliwa na madeni mengi, wakulima wa kahawa wamebaini kuwa walitarajia kupata kiwango cha shilingi 128 baada ya mauzo ya kahawa yao, lakini walipewa kiwango cha chini cha shilingi 52 kutokana na mikopo iliyochukuliwa na viongozi wao bila idhini.
Tunasikianga kuna ndeni na tunasinanga ndeni ni ya nini juu hakuna kuelezewa hiyo ndeni inatoka wapi. Kwa sababu sisi kama farmers tuna ile shamba tunakuanga tunalima kahawa na hiyo kahawa bado inatoa pesa na hatujawahi kujua hiyo pesa inapelekwa wapi, lakini wanachukua pesa. Sijui sasa tumesema tuchunguliwe, ichunguzwe kwamba kama hiyo pesa wanaweka kwa mifuko yao ichunguzwe, na hiyo kitu tumepeana hiyo kazi na imesemekana itaanza, ndio tutajua ukweli ya hiyo pesa inaendanga wapi. Juu sisi kama farmers hatujui hiyo pesa inaenda wapi, juu inafaa kutusaidia. Kama umechukua loan inafaa ikuinue. Sisi kama wa farmers hatujainuka, bado tunalia. Na tunalia kwa nini? Sile mazida tuna mashida tunapata juu hatuna hiyo pesa.
Mwanachama mtendaji wa vyama vya ushirika Calbert Jeru amewahakikishia wakulima uchunguzi sahihi utafanyika kulingana na mujibu wa sheria za vyama vya ushirika, hapa akiwahakikishia wakulima wa kahawa kuwa uchaguzi utafanyika tarehe 12 Julai mwaka huu katika viwanda vyote vilivyo chini ya Mutira.
Na sheria and after much consultation with the Cooperative Law and Cooperative Act tumetangaza uchaguzi. Na hiyo uchaguzi tumesema itakuwa ni tarehe 12 mwezi wa Julai mwaka huu wa 2024 katika factory zote ambazo ziko under Mutira Farmers Cooperative Society. Yes. Kwa hivyo kwa muda huu katikati ya hii siku na ile siku tumesema mambo na management itakuwa imerudi sasa kwa ofisi yetu, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba mali na kila kitu kuhusu ofisi iko in safe custody and everything that our people want is taken care of.
Mwakilishi wa wadi ya Mutira, Kinyua Wangoi, na mwakilishi wa vijana Bernard Gichagi wamebaini kuwa pesa zote zilizoibwa zitarejeshwa baada ya ukaguzi kufanyika, huku wakitoa wito wa uvumilivu.
Tunataka pesa. Ukiangalia wale wakulima wengi wa kahawa, kina kama huyo mama yuko hapo, ukimwangalia anaonekana ni mnyonge. Na ni kwa sababu gani? Ile pesa anapatiwa ikitoka kuuzwa mauzo ya kahawa, anapatiwa kitu kidogo. Je, ukiangalia hapa ni gari gani, ni magari mangapi unaona hapa ya wakulima wa kahawa? Ni magari ni wangapi unaona na suti hapa? Sisi ni maskini.
Na wenye walikuwa wanakula mali ya Mutira, wenye walikuwa wanakula mali ya Mutira na wenye wamebeba mali ya Mutira wakuwe tayari kurudisha mali yetu yote.
Triza Mwende, Undugu TV.
Wizara ya Elimu katika kaunti ya Makueni imeahidi kuimarisha sekta ya elimu katika kaunti hiyo na haswa taasisi za kiufundi. Waziri wa Elimu katika kaunti hiyo Elizabeth Ndunge akisema watashirikiana na taasisi za elimu kaunti hiyo ili kuwapa wanafunzi viwango bora vya elimu.
Serikali za kaunti zinapojizatiti kuimarisha elimu katika taasisi za kiufundi. Waziri wa Elimu kaunti ya Makueni Elizabeth Ndunge amesema kama serikali ya kaunti wameweka juhudi za kuimarisha masomo katika taasisi za kiufundi katika kaunti hiyo, wakiahidi kushirikiana na wakufunzi wa taasisi zile ili kuhakikisha wanawapa wanafunzi wao viwango bora vya kielimu.
Passionate, and he has made sure that we know that we are not leaving our vocational training centers behind. My department's mission is to nurture and transform lives. In our department, we are passionate about picking our children, nurturing them, transforming their lives, and making them better people in our society. I am extremely committed to ensuring that our youth will not end up in vain. So I will work with you in this journey. I will work with your trainers. I will work with the trainees to ensure that we expose you to the best things that are happening in this country.
Waziri aliongeza kuwa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti wapo tayari kuhakikisha kuwa wanarika wanapata fursa ya kujiinua kimaisha, akitoa wito kwa walimu wa taasisi za kiufundi kujizatiti wanapowafunza wanafunzi wale.
That anything that can be done by our CTTIs, hatutatafuta contractors, tutakuwa tunakuja kwa shule. So you must be very good at what you do. If it is Ndoloko, if it is Spring Hill, we will pick the best. Or if it is any other, Ngetha and the others, we will pick the best so that we give those trainees an opportunity to enhance their skills and they also make money. Because the money that they make when they are delivering those jobs, some of it Should go towards paying their school fees, isn't it, Mwalimu?
Akizungumzia kuhusu nidhamu na heshima katika shule, waziri aliwashauri wanafunzi hao kuhakikisha kuwa wanawaonyesha nidhamu na heshima kwa wazazi na walimu na kila mtu aliye karibu naye, kwani heshima si utumwa.
Is everything. It doesn't matter how good you are at what you do. If your parents cannot send you, if your teacher cannot send you, it doesn't matter. It is the foundation of everything you are doing. So I want to urge you to continue being disciplined. For us,
Tangu kuundwa kwa serikali za kaunti, taasisi za kiufundi zimekuwa chini ya himaya ya serikali za kaunti.
Unaangalia unapata choo yako.
Mary Kyalo, Elimu na Undugu.
Nafunga kazi na ambapo rais wa Marekani Joe Biden na rais wa zamani Donald Trump wamekabiliana katika mdahalo wa kwanza wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2024, wagombea wakijibu maswali kuhusu uchumi. Rais wa zamani Donald Trump akisema atapunguza ushuru wa Marekani kutokana na ushuru mwingi ambao anadai Rais Biden amekuwa akiuongeza. Uchaguzi huu unatarajiwa kutendeka tarehe 5 mwezi wa Novemba mwaka huu. Immaculate Karemi anaarifu.
Ni katika mdahalo wa kwanza wa uchaguzi wa rais wa mwaka wa 2024 wa Marekani. Suala la ushuru likijitokeza, Biden amesisitiza kuwa anatazamia kuhakikisha kuna usawa katika ulipaji ushuru. Rais Trump akibaini kuwa anatarajia kupunguza ushuru kwa Wanamarekani, kwani kupunguza ushuru kutahakikisha wanapata hela nyingi.
We have 1,000 trillionaires in America. I mean, billionaires in America. And what's happening? They're in a situation where they, in fact, pay 8.2% in taxes. If they just paid 24%, 25%, either one of those numbers, they'd raise $500 million, billion dollars, I should say, in a 10-year period. We'd be able to wipe out his debt. We'd be able to help make sure that all those things we need to do, child care, elder care, making sure that we continue to strengthen our healthcare system.
We cut the taxes. As an example, the corporate tax was cut down to 21% from 39% plus beyond that. We took in more revenue with much less tax, and companies were bringing back trillions of dollars back into our country.
Wakijadiliana kuhusu suala la wahamiaji gushi wanaoingia taifa la Marekani, Trump amemlaumu Biden kutokana na madai ya kuwa anakubali wahamiaji kuwa wanaingia Marekani na kuhatarisha usalama wa Wamarekani. Biden akipinga suala hili na kudai kuwa katika utawala wake amepunguza uhamiaji huu kwa asilimia 40.
We decided to open up our border, open up our country to people that are from prisons, people that are from mental institutions, insane asylum, terrorists. We have the largest number of terrorists coming into our country right now, all terrorists.
When he was president, he was separating babies from their mothers, putting them in cages, making sure the families were separated. That's not the right way to go. What I've done since I've changed the law, what's happened? I've changed it in a way that now you're in a situation where there are 40% fewer people coming across the border illegally. It's better than when he left office.
Na kutokana na vita ambavyo vinaendelea kati ya taifa la Ukraine na Russia, Trump amesema kuwa atahakikisha kuwa vita hivyo vinasitishwa, kwani Biden amekuwa akifadhili Ukraine. Biden kwa upande wake akijitetea kutokana na hatua ambazo amekuwa akichukua vita vya Ukraine na Urusi vinapoendelea.
This is a war that never should have started. If we had a leader in this war, he led everybody along. He's given $200 billion now or more to Ukraine. If we had a real president, the president that knew, that was respected by Putin, he would have never invaded Ukraine. A lot of people are dead right now, much more than people know. You know, they talk about numbers. You can double those numbers, maybe triple those numbers. He did nothing to stop it. In fact, I think he encouraged Russia from going in.
If you take a look at what Trump did in Ukraine, this guy told Trump, do whatever you want, do whatever you want. And that's exactly what Trump did to Putin, encourage him, do whatever you want. And he went in. And listen to what he said when he went in. He was going to take Kyiv in 5 days, remember? Because it's part of the old Soviet Union. That's what he wanted to reestablish.
Uchaguzi huu unatarajiwa kutendeka tarehe 5 mwezi wa Novemba mwaka huu. Immaculate Karimi, Undugu TV.
Dakika ni 36 baada ya saa 2. Hapo ndio nafungia kazi, japo niruhusu niweze kuangaza jumbe mbili tatu. Anaitwa nani huyu? Mufoka Wakani, kutoka upande wa Thika Makongeni. Kalonzo asimame kidete, hao watu waende ICC, tumechoka. David Tukoyoi nikiwa upande wa Marwa Makueni County, napokea matangazo. Tuombee nchi yetu. Nasema asante sana kwa wale ambao wameweza kutuma jumbe zao. Sasa hapo ndio nafungia kazi, tupatane siku ya Jumatatu akirithia Maulana. Mimi ni Zablon Macharia, kwa heri.